Hatua hiyo ameitangaza takriban saa 48 mara baada ya wanachama wa chama hicho kumwomba aendelee kuwania uwenyekiti wa chama hicho. Wakati huo huo akichukua fomu ya kugombea uwenyekiti makao makuu ya chama hicho yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hayo yamejiri leo alipofanya mkutano na waandishi wa habari nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Tuna kazi, tuko katikati ya vita. Uchaguzi mkuu wa mwaka ujao uko miezi michache tu, kesho kutwa. Nini athari ya kubadilisha makamanda na majemedari wa vita katikati ya mapambano? Busara za kawaida za kisiasa zinakataa. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea. Na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu.
Upande mwingine ametoa rai kwa wanachama kufanya kampeni za kistaarabu na wakumbuke kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi huo.
Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki.
Aidha, Mheshimiwa Mbowe amehitimisha kuwa kipindi hiki ndio kitakuwa cha mwisho kwake kugombania wenyekiti wa chama hicho.
Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makani aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo Mbowe na miaka 63. Ukiongeza hapo mitano inakuwa 68 umri aliondoka Mtei. Na mimi hapo nitakuwa naishia.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.